Niko hapa nilienda tena kuna kule kudusha kwa sababu usingizi iko mingi, lakini nikushukuru sana kwa kujitolea kufika hapa. Mwambie ndugu yako wewe ni wa thamani sana.
Thamani sana.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo somo letu siku ya leo, tutajifunza kuhusu kipimo cha imani. Kipimo cha imani. Mwenye iko na Biblia yake angelifungula kitabu cha Waebrania. Waebrania sura yake ya 11 mstari wake wa kwanza, atusomee tusikie jinsi Mungu anasema kuhusu
11.
Waebrania, Hebrews 11
Ibrania, 11, Ibrania, Ibrania, Ibrania,
11 mstari wake wa kwanza.
11 mstari wake wa kwanza inasema basi, nasema Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Basi imani kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kisha hapa.
Ndiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amen.
Hebrews 11 verse Hebrews 11:1. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amen.
Somo letu siku ya leo tutajifunza kuhusu kipimo cha imani. Bakristo wa mingi tunakuwa tunasema tuko Bakristo, lakini hatujui ni kitu gani kenye tunakuwa tunaamini. Na imani, Biblia inatuambia kuwa ni mambo yasiyofanyaje?
Tarajiwa.
Unaaminia lakini haujui kama ni kweli kitatokea ama hakitatokea. Hiyo ndio imani. Lakini imani inakuwa inapimwa. Na siku ya leo tutaangalia njia tatu zenye mtu Mungu anakuwa anampima kuhusu imani yake. Kwa hiyo imani, Mungu anaweza akakupima na shetani pia anaweza akakupima, kama vile tukisoma kitabu cha Ayubu. Tusomee kitabu cha Ayubu sura yake ya kwanza mstari wa 13 mpaka 22. I mean Jobs 1:13 to 22. Tutaangalia gisi na pointi yetu kwanza ya kwanza nasema kuhusu shida au machungu. Hiyo ndio pointi yetu ya kwanza, tunazungumzia kuhusu kipimo cha imani.
Ayubu ngapi?
Job 11
11.
1 13 to 22.
1:13 mpaka 22.
Ayubu sura 1
Ndio.
mstari wake wa
13 mpaka 22.
13 mpaka 22.
Ayubu sura 1 mstari wake wa 13.
Wacha mafurugu, okay?
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Kitukia siku moja hao watoto wake wa kiume na wa kike walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. 14. Mjumbe akamfikia Ayubu na kumwambia, au ng'ombe waliokuwa wakilima na punda walikuwa wakila karibu nao. 15. Mara
Wayebusi. Waseba.
Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao, na wamewaua hao watumishi wa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. 16. Huyu alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kuletea habari. 17. Huyu alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakaangukia ngamia, wakaenda nao, na Wamewaua wale watumishi wa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kuletea habari. 18. Huyu alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao wa kiume na wa kike walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. 19. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia. Hao vijana nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kuletea habari. 20. Ndipo Ayubu akainuka akararua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. 20. Akasema mimi 21. Akasema mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nikawa uchi, nami nitarudia tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. 22 na mwisho. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Amen.
Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukishasoma kisa yote ya Ayubu kuanzia mwanzo kule, Biblia inaanza kumtapa Ayubu gisi alikuwa. Biblia inasema kwamba ukisoma ile mstari wake wa kwanza kabisa, unaona gisi Mungu anamtapa Ayubu, alikuwa ni mkamilifu, mwelekevu. Alafu kitu kenye nilikuwa niko nampenda kuhusu Ayubu, licha watoto wake walikuwa ni watoto bayuwai sana, lakini alikuwa fanya kila siku asubuhi analamkia, anatoa sadaka kwa ajili ya kuwatakasa wale watoto bale watoto yake. Haleluya.
Amen.
Lakini si koko sana, tuelewe kwamba somo yetu inazungumzia kuhusu kipimo cha imani. Imani, Mungu anaweza akakupima kwa sababu ya kupandisha viwango fulani vyenye ulikuwa uko navyo. Na hapa pointi yetu ya kwanza tunazungumzia kuhusu imani katika shida. Waangalie jinsi shetani alimtumikisha Ayubu, kwa sababu kule mwanzo kulikuwa discussion kati ya Mungu na shetani. Kipindi shetani anakia mdunia kuangalia angalia, Mungu akamwambia unatoka wapi shetani? Shetani akasema natoka huko duniani. Mungu akamwambia, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Yesu akasema, huyo shetani akasema, nimemuona. Basi huyo Ayubu anaona kabisa na anakucha bure, anakutumikia bure. Angalia yote wenye huku unampatia mali, watoto wazuri. Hii yote hawezi kuwa ni mkamilifu kweli bila wewe kukuwa na mjali hivi vyote vitu. Lakini Mungu akamwambia hivi, huyu mtu kweli ni mtu wangu, ni mtumishi wangu mie, na kama unataka ujue kama kweli ni mtumishi wangu, wewe ndio ukamguse kila kitu kyake kyote, lakini uache tu uhai wake. Na shetani kweli alienda akamkomesha Ayubu kama vile gisi alikuwa.